Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza CSS na leo katika video hii nitakwenda kufahamisha sasa namna gani ya kuweza kuweka border katika HTML element zetu kwa kupitia katika CSS na vile vile kuweza kuweka border ambayo ina rangi katika hiyo HTML element yetu. So kitu ambacho nitakifanya hapa, wacha nizifute hizi ambazo zilizopita tulizoweza kufanya katika video iliyopita. Tuliweza kufahamishana jinsi ya kuweka background color na tukaweza kuona namna gani ambavyo tunaweza kufanya hivyo katika video iliyopita. So kama bado hujaangalia, ningekuomba uende ukaangalia video iliyopita ili tusiweze kukuacha nyuma. So leo tutakwenda kutumia properties ya border ambayo hiyo itatuwezesha sisi kuweka border katika HTML element zetu na vile vile tutaona namna gani ambavyo itaweza kupokea rangi. Kwa wacha ni refresh hapa, na kwa sasa zipo default, hakuna style yoyote ambazo nimezipatia HTML element zangu. So moja kwa moja nitaanza na heading 1 ambayo ni hello CSS. Okay? Kwa hiyo jinsi ya kuweza kuweka border kama kawaida yetu, tunachukua kwanza element selector yetu ambayo tunahitaji kuitumia, simple tu heading 1 then curly braces, click enter ili kuweka uandishi wako uwe msafi. Then baada ya hapo nitaweka sasa properties ambayo inahitajika hapa kwa ajili ya border ambayo ni borders kama hivi ambavyo unaona, semicolon. Then hapa tunaanza na kuweka size ya border yetu. Size ya border yetu tunahitaji iwe na ukubwa wa 2 pixel. Okay, ionekane kidogo, then iwe ni solid. Kisha tunaweka rangi yetu ambayo tunahitaji hiyo border ichukue. Mfano rangi gani? Red. Okay? Kwa hiyo hapa kama unavyoona tumetumia properties inayokwenda kwa jina la border, lakini humu ndani kuna value tatu. Kuna hii ya kwanza, kuna hii ya pili, kuna na hii ya tatu. Hizi zote kila moja na kazi yake. Na kuna vingine hapa hatutovidiscuss leo katika video hii. Leo nahitaji kuonesha tu namna gani ya kuweka border yenye rangi katika HTML element zetu. Lakini kila tutakapokuwa tunazidi kujifunza utaona vitu vingi ambavyo ulikuwa huvijui huko awali, ama vingine kama hivi tunavitumia utaweza kuvifahamu sasa. Kuna vitu ambavyo inahitaji kwanza uanze basic, then intermediate, kisha uende advanced. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tutakutana navyo tutakapofika katika level ya intermediate. Kwa sasa just ni basic tu, kwa hiyo tutaenda kibasic basic ambavyo hii value ya kwanza juu juu tunaweza kufahamisha. Na uzuri wa VS Code Editor ukiweka tu inakuelezea kitu hicho ni kitu gani na katika browser mbalimbali inafanya kazi vipi. Lakini kupata reference zaidi MDN hapo unaweza kuclick ukaenda kuelezewa na kuweza kuona maelezo yake kwa undani zaidi. 2 pixel inatupa upana wa ile pixel yetu ya border ama size ya ile border yetu. Tutaenda kuona itakapo display katika browser hapa, na tutaongeza size ili uweze kuona utofauti uliopo. Na solid hapa zipo value tofauti tofauti, kuna dash kama sikosei, kuna style mbalimbali, lakini sisi tumeweka solid, tunahitaji iwe haina dot dot, iwe imenyooka, lakini red ni color ambayo utaipatia. So na save, control S, nikija katika browser yangu nikirefresh hapa kama hivi ambavyo unaona heading 1 zangu zote katika HTML document yangu zimeweza kuchukua border hii ambayo ina rangi red. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia properties ya border kuweza kuweka border katika HTML element zako na kuzipa rangi kama hivi. Kwa mfano naongeza sasa ukubwa wa hii border yangu. Kwa hiyo hapa katika pixel 2 mimi nitaweka 10. Okay? Nikisave, nikija nikirefresh, na kama unavyoona border yangu imekuwa kubwa zaidi kwa sababu hapa katika size ya hiyo border yetu tumeongeza, tumeweka pixel 10 ambayo ni kubwa tofauti na ile ya mwanzo tuliweka pixel 2. Then katika solid hapa kuna value pia kama sikosei ni dash. Tukitumia dashed hii, nikisave, control S, nikirefresh katika browser yangu, na kama unavyoona style imebadilika. Vitu vyote tutakuja kujifunza tutakapofika katika section zake. Kwa hiyo usiwe mbali na YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yangu ya YouTube. Tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua hadi kuweza kuwa wazuri katika hizi language mbalimbali ambazo zinatusaidia kuweza kudevelop system mbalimbali, web applications, application software na mambo mengine mengi ambayo yanatumia language hizi kuweza kuyajenga. So kama hivyo ambavyo unaona, na red hapa ndio ambayo inaipa color hii border yetu. Kwa mfano naweza kubadilisha hapa nikaweka blue pia ama blue violet, control S na save na refresh, na tayari unaona border yangu imepata style hiyo ambayo unaiona hapa katika browser yangu inapo display. So katika style hii hapa tuliweka solid mwanzoni, tukaweka dash, na pia ziko na style nyingine tutakuja kufahamishana tutakapofika katika section yake maalum. So kwa sasa just tuweke tu solid ili kuweza kuona kile ambacho kimetuleta hapa, namna ya kuweka color katika border ya HTML element zetu. So nita save, nita refresh na tumepata kama hivi. So leo nilihitaji tu just kukuonesha namna gani ambavyo unaweza kutengenezea border HTML element zako na kuweza kuziweka ndani ya border kama hivyo. Kama unavyofahamu, HTML element takriban zilizo nyingi zimekuwa zikitengeneza kama box katika web page zetu. Kwa utakapoweka border basi itaenda kujitengeneza lile box na utaliona vizuri ambavyo linaonekana. So tuishie hapa katika video hii ya leo. Nadhani umeweza kujifunza kitu, umefahamu kuhusiana na properties ya border japo kidogo. Fanya mazoezi huko, ni mwanzo mzuri, tunaenda hatua kwa hatua, tutazidi kujifunza na tutazidi kuwa wazuri kila siku zinavyokwenda. So like video hii, share na wengine. Kama una comment yoyote unaweza kuniwekea katika sehemu ya comment katika video hii, na mimi nikaweza kupita nayo, na tukutane katika video ijayo. Asante sana.